Natamani uelewe maneno haya ya kwamba Mungu anapotaka badiliko la mtu anaachilia mbegu kwenye moyo wa huyo mtu. Hapo mlipo ndani yenu mnazo mbegu za watu tofauti kwenye taifa hili. Yaani hapa kuna mbegu imewekwa ndani yako ya mtu mkubwa kuliko unavyojiangalia leo. Ishawekwa ndani yako hiyo mbegu. Nini kinachotokea mtu wa Mungu? Mbegu imedumaa, iko hapo. Kwa nini? Kwa sababu huyo aliyetumika kama shamba, mbegu imewekwa ndani yake. Hakuna chochote unachofanya kwa ajili ya kuipalilia hiyo mbegu ikue ilete matokeo. Listen to me. Mbegu ikipandwa leo ndani yako haina maana leo hii unapaswa kuwa mtu mkubwa leo. No, haina maana kesho utakuwa mtu mkubwa. No, haina maana kesho kutwa utakuwa mtu mkubwa. No. Mbegu ikipandwa ndani yako nini kinatokea? Mimi ni mkulima wa mpunga. Tunavyopanda mpunga, tunachukua kambegu kamoja kampunga, tunaenda kukaweka kwenye udongo hivi. Chwap. Tukikaweka kambegu kamoja kampunga kwenye udongo, kale kambegu cha kwanza kitakachofanyika katapasuka, kaote kajani. Sio mpunga, jani. Linaota jani. Halafu kunakuwa na time ya kulitunza hilo jani liendelee kurefuka, liendelee kukua. Tunalipa maji, tunalipa mbolea, tunalipalilia majani mengine yasilisumbue, likiwa kama jani. The end of day, jani linapata mimba. Jani likipata mimba linachanua punje za mpunga zisizo na mpunga. Tunaendelea kulitunza lile jani kwenye yale mapunje ya mpunga yasiyo na mpunga yanaanza kupata maji maji meupe. Tunaendelea kuupa maji na kuutunza, yale maji maji yanakauka, unafanyika kuwa mchele. Alafu tukiingiza fyekeo tunapata kitu kinaitwa mpunga. So wengi wetu tumefia kwenye process ya jani tumpunga. Bwana Yesu apewe sifa. Barikiwe mwanangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuwa mkulima, umepanda mbegu, mbegu ikianza kuota, uone haiendi juu, inaenda chini, lazima kichwa kikuume kwamba nini kinatokea hapo? Mbona mbegu haikui? Mbona mbegu haiwi na rangi ya kijani? Kwa nini inadumaa? Tunatafuta madawa, tunapiga. Nini tunatafuta? Tunatafuta mabadiliko. Yuko mtu anasikiliza injili hii, Mungu ameweka mbegu ya mtu mkubwa ndani yako. Hiyo mbegu iliyowekwa hivi tunavyozungumza iko kwenye level ya jani, ni jani kabisa, lakini hilo jani tunatarajia lifanyike mtu mkubwa baadaye. Kabla ya kuwa mtu mkubwa, jani linahitaji matunzo. Apewe sifa Yesu. Nazungumza na watu wanaanza kunielewa hapa. Usipojua ndani yako iko mbegu, unaweza kuishi vile unataka. Watu wanaishi vile wanataka kwa sababu hawajui ndani wamebeba mbegu ya utu ukubwa. Ndani wamebeba mbegu ya utumishi wa Mungu mkuu. Ndani umebeba mbegu ya mfanyabiashara mkubwa. Haujui. Ndiyo sababu unaishi kibora mradi. Namna pekee ya kutunza mbegu ya ukuu ambayo Mungu ameiweka ndani yako ni maisha matakatifu. Finish. Ishi kama mtu ambaye analo kusudi la Mungu ndani. Ukithubutu kufanya hiki ninachokuambia, cha kwanza kitakachokuonyesha ile mbegu imeanza kuota ni beef na watu, ni kununiwa na watu, ni kuchukiwa, ni kutopewa msaada uliokuwa unapewa, ni kuanza kuangaliwa vibaya. By the time unaona vitu vya namna hiyo, na pengine wengine mna experience hivi ninavyozungumza, hiyo ikuonyeshe ya kwamba ile mbegu ambayo Mungu ameipanda ndani yangu imeanza kuota. So kuna mabadiliko ambayo wengine hawana.
Na ndio maana watanichukia, kwa sababu wanakiona kitu na wanajua kitakuwa nini baadaye. So wananipiga vita leo ili kile wanakiona kisiwe kesho yangu. Nimekuja kukuambia hivi, kama iko beef ipokee kwa mikono miwili, lakini usikubali mabadiliko yazimike kwenye maisha yako, maana mabadiliko yanapotokea ndio utimilifu wa ahadi unaenda kutokea kwenye maisha ya mtu. Hebu sema amina. Wewe sio hela upendwe na kila mtu, barikiwe kwa jina la Yesu. Mamangu, hatuko hapa ili watu watupende. Tuko hapa ili kupalilia, ili kuprotect mbegu ambayo Mungu ameweka ndani yetu, inaitwa mbegu ya mabadiliko. Wote waliofanyika watu wa tofauti kwenye Biblia yalikuweko mabadiliko, na hayo mabadiliko yalichokoza vita. Walipokomaa kwenye hizo vita wakafanyika watu wa tofauti. For your information, let me tell you this. Mungu akiweka ndani yako mbegu ya ukuu, ya uongozi, kila hatua unayopitia kuna uongozi utakuwa unakunyemelea, regardless uko kwenye mazingira gani. Yaani mtu ambaye iko mbegu ya ukuu ndani yake, mbegu ya uongozi ndani yake, popote ulipo. Ushasikiaga mtu anaitwa mwenyekiti wa wapangaji Mburahati? Unajikuta tu umepewa kacheo kwenye hayo hayo mazingira. Iko mbegu ya ukuu, lakini kwa sababu haujafika pale unapokusudiwa kwenda kusimama, hapa ulipo tunakutambua kama kiongozi. Unasikia mtu ni unaumwa, ni mgonjwa. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Mgonjwa unaumwa, umeenda Amana hospitalini, mmepanga foleni, kuna kausumbufu watu kwenye foleni hiyo hawakai kiustaarabu. Unasikia dokta anatoka anakuchagua, hey, kaka na wewe ni mgonjwa, nisaidie kuwaongoza hawa, utaratibu wajipange vizuri. Yaani hata katikati ya magonjwa unakuwa kiongozi wa wagonjwa. Katikati ya mapito unakuwa kiongozi wao. Unasikia hawa ni kiongozi wa watu ambao nyumba zao zimesombwa bonde la Msimbazi. Kako kambegu ka uongozi kamewekwa. Mwingine anasema sijamuelewa mtumishi wa Mungu anachosema ni nini. Let me show you something. Mwanzo 39 mstari wa 22. Huyu mwamba anaitwa Yusufu. Maandiko yanasema Mungu ameweka neema juu ya Yusufu, ya kwamba ndani yake Mungu ameweka mbegu Yusufu aje awe waziri mkuu. Sasa mbegu ikishawekwa ndani yake kuwa waziri mkuu, tunaanzia kwenye familia. Maandiko yanasema ndani ya familia dogo akawa ana kanzu ya tofauti na kanzu za wengine. Kwa nini? Kwa sababu position inamtofautisha mtu muonekano na watu wengine. Ndiyo maana yake baba mtu anampa Yusufu kanzu ya tofauti. Na ndugu zake wakimwangalia Yusufu wanaona hiyo kanzu ni kitu cha tofauti. Ukiangalia kwenye maandiko, maandiko yanasema hivi, ndugu zake walichukua ile kanzu ya Yusufu wakamvua, wakaichovya kwenye damu, wakampelekea babake, wakasema itambue kanzu hii ni kanzu ya nani? Kwa nini wanamuonyesha kanzu? Kwa sababu kanzu ya Yusufu ilikuwa tofauti na wengine. Kwa nini iko tofauti na wengine? Mungu ameweka ndani ya Yusufu neema na mbegu ya uongozi. Kiongozi hawezi kuonekana kama mtu wa kawaida. Wewe unaona kawaida, adui wa mabadiliko akiangalia anaiona tofauti. Apewe sifa Yesu. Ushaonaga watu wanagombana wanasema, yani wanagombania kitu cha kijinga kabisa. Yaani wewe ukiangalia wanagombania kitu cha kijinga kabisa. Unauliza kitu cha kijinga nini? Wanagombania stick za kupigia drums. Ndio hizo za kugombania. Wewe unaona stick ya kupigia drums. Anayegombania hiyo stick ni point of contact na Mungu ya kwamba kupitia hiki Mungu ananipeleka mataifa. Watu lazima wanione kupitia hizi drums. So lazima nitunze hizi stiki, mtu asichukue kiovyo ovyo. Tusiojua tukiangalia tunaona cha kawaida, lakini anayegombana na wewe anajua hizi stiki zitakupeleka sehemu. So wanaleta vita, wasiojua wanasema wanagombania ujinga. Barikiwa kwa jina la Yesu. Kwa nini tugombanie ujinga? Kwa nini mtu aje anyang'anye hizo stiki ambazo mnaona kama za kijinga? Kwa nini yeye asiende kutafuta huko za kijinga? Apewe sifa Yesu. Nazungumza na mtu hapa. Kama Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko, Mungu anataka kuona unabadilika. Mungu anataka kuona hatua. Ngoja nikwambie mwanangu, kutoka kwenye hali ngumu kwenda kwenye hali nzuri, hayo ni mabadiliko Mungu ana expect. Mungu ameweka mbegu za tofauti tofauti. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu juzi, tulikuwa Ubaruku. Tulikuwa acha Ubaruku, tulikuwa sehemu kijiji kinaitwa Mwashikamile. Nilikuwa na mwanangu Lucy alikuweko, Ave alikuweko, Gertrude alikuweko, wife alikuweko. Tunatembea kwa mguu kutoka eneo ambalo gari haliendi kwenda kwenye yako ka kijiji huko. Nawaambia hivi, hichi kijiji wanangu mnachokiona hiki, kabla nije da, hebu jaribu kuwaza nilikuwa na umri gani. Nikawaambia hapa kijijini baba yangu alikuwa na kilabu cha pombe, mimi ndio nilikuwa mfata pombe, mleta pombe hapa kijijini. Hapa mnapotembea nyinyi mnaona kama miguu inauma kama ai jamani, yani hatufiki hatufiki. Mimi nilikuwa natembea na madumu 4 au 5 ya pombe kwenye baskeli, napeleka kilabuni kwenye kilabu cha baba yangu. Msoto sio wa kawaida. Wakati huo Mungu ameweka ndani yangu mbegu ya utumishi, iko ndani, hamna mtu anaiona. Nilipotoroka Mwashikamile huko kwenye kazi za kilabu cha pombe cha babangu, nikatoroka nikaenda Ubaruku, wananiona sina heshima. Watu wananiangalia, anatorokaje anapotumwa na babake? Kumbe mimi ndani nasikia kitu cha tofauti, wanaonizunguka hawakioni. Kakaangu kwa sababu naye ni mnywaji mzuri, anasimama upande wa mzee kuninyoshea kidole, tabia mbaya, sijui mtoto gani, jege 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 jege. Mimi ndani nasikia habari tofauti, nikiwaambia hawanielewi. Nikasema niendelee kujibembeleza wanielewe, nitachelewa, umri unaenda, natoroka. Mwingine anasema ni utovu wa nidhamu, tafuta neno lingine. Nilitoroka. Haleluya. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 11 Biblia inazungumza kwa habari ya dogo anaitwa Yefta. Maandiko yanasema basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana. Watoto wa baba yake wakamuinukia Yefta. Maandiko yanasema Yefta akakimbia. Mguse jirani yako mwambie sometimes kimbia. Haleluya. Yaani wako raia wakiona mabadiliko yanafanyika kwako, na wewe mwenye mabadiliko uko tu pale, wanakuambia usikii usikii, wanakuua. Unakufa na unaenda mbinguni vizuri. Na mbele za Mungu wewe ni shujaa. Unasikia wale watoto wafia imani. Mimi sitaki hiyo mambo ya kuitwa mfia imani, sitaki. Yaani mimi hiyo unapotaka kuniita mfia imani, yani wewe mwenyewe umechoka kunikimbiza, tuko hoi. Apewe sifa Yesu. Una njaa ya mabadiliko? Yes. Kama una njaa ya mabadiliko, uelewe neno hili ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa mabadiliko, na ukumbuke ya kwamba mabadiliko yana attract vita. Nimekwambia popote unapoenda, Mungu ameweka mbegu ndani yako, hiyo mbegu inaenda ina display. Nilisema Mwanzo 39, sio? Msomee hapo mtumishi wa Mungu mstari wa 22. Angalia huyu anaitwa Yusufu. Mungu ameweka neema ya uwaziri mkuu ndani yake. Ndugu zake wameshamtiririsha. Wakiwa wamemtiririsha ndugu yake, maandiko yanasema akauzwa kama mtumwa. Mtu ambaye anayo mbegu ya uwaziri mkuu anauzwa kama mtumwa. Akiuzwa kama mtumwa, anaenda kwenye nyumba ya Potifa. Akiwa kwenye nyumba ya Potifa, sina muda wa kusoma, utasoma uone. Ndani ya nyumba ya Potifa, maandiko yanasema hivi, Potifa anampa cheo Mtumwa kuwa mtu mkubwa kwenye nyumba ya Potifa kuliko mtu yoyote kwenye hiyo nyumba. Kwa nini anapewa cheo cha kuwa mtu mkubwa wakati amenunuliwa kwenye utumwa? Ni kwa sababu ndani iko mbegu ya uongozi imewekwa. Popote atakapokaa atakaa kwenye position ya kiongozi, whether you like or not, atakuwa kama kiongozi. Nimewaambia mara kadhaa, wako watu hapa nimewaappoint kwenye nafasi kadhaa, vile ambavyo nashuhudiwa ndani yangu. Unaenda kwenye hiyo position uperform. Oh, wananiachia mimi tu, kwani kanisa halina viongozi wengine? Kwa nini hawafanyi watu wengine? Are you crazy? Wasipofanya watu wengine si ndio vizuri? Ukienda kwenye mazingira ambayo watu wote hawafanyi vitu, wamekuachia wewe, that is your time to perform. Onyesha uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, ili vita zinapoinuka ziinuke kutaka kukutoa, lakini hutoki kwa sababu ya majukumu. Tukikuappoint kwenye nafasi, tunajua kabisa hizo nafasi zina vita na watu watakupiga vita, kwa sababu wewe unatakaga kuwa na amani na watu wote according to scripture. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Hata eneo ambalo inabidi ukunje sura, ukunje sura. Kwa nini? Hutaki lawama. Mimi sipendi kugombana na watu. Haleluya, Jehova Bwana Yesu asifiwe. Huyu anakwenda kuja mnamsikiza. Imekuwaje? Unasikia? Hapana jamani, mtaelewana tu, mtaelewana tu, mtaelewana tu. Tutaelewana nini? Ikifika point wewe ni kiongozi, kuna vitu vya kuwasimamia watu wavifanye, na hao watu wanafikiri ukiwasimamia watachukia, na wewe hutaki kuchukiwa. Hamna nafasi ya kuwa kiongozi wa watu. Kaongoze mbuzi huko, sijui kaongoze kondoo, haziwezi kukununia, hazisemi. Raia nani hasemwi? Mtafutie kiongozi yoyote unayemjua hana lawama, anaongoza watu. Kama hana lawama, ujue haperform. Na any time watu wanapokuinukia ujue yako mabadiliko kwenye position ulionayo. Ndio maana maneno yanakuja. Kama hamna mabadiliko, hamna vita, ujue mwanangu hapa, mwanangu hamna kinachoonekana. Ndio maana sisi tunaopanda mpunga kule, ukitoka tu pip, tuko nyuma hivi na dawa ya wadudu. Kwa sababu tayari wadudu wakishaona kimeanza kuota kitu, washainuka, wanakuja, tunapiga dawa. Hiyo dawa inaua mdudu tu, mpunga unabaki. Ngoja nikwambie, kwenye maisha yako iko dawa. Hiyo dawa ikipigwa ni maadui peke yake ndio wanaoangamia, na ikiwa maadui wataangamia, na waangamie kwa jina la Yesu Kristo. Ubaki na kusudi uliloitiwa. Mtu apige kelele aseme amen. Barikiwa man of God. Piga dawa ya wadudu, adui wateketee. Hata kama adui yupo kanisani, gonga dawa ya wadudu. Oh, hii siwezi kupiga dawa, mtu anaweza akazo. Piga dawa. Mmekariri kwamba adui lazima awe mchawi. So akikurudisha nyuma ambaye yupo kanisani, anafanyika kuwa ni mpendwa, ila ni adui. Barikiwa mwanangu. Yoyote anayezuia matokeo yako ni adui. Awe wa blue, awe mweupe, awe mweusi, wa kijivu, wa pinki, wa kaki, awe mke au mme, kama anazuia matokeo unamfyatua kama adui wa kipepo. Unapiga maadui wa mbali ambao hawako. Hivi mimi nilime mpunga hapa, ndege watakao kula mpunga wangu watakuwa Morogoro? Wa hapa Mburahati ndio hao watakao kula huu mpunga, waharibu matokeo. Fyatu hawa kwanza. Anayo mbegu ya uwaziri mkuu, akashikwa akapelekwa gerezani. Akiwa gerezani nini kinatokea?
Mwanzo 39 mstari wa 22.
Aha.
Biblia inasema, mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa.
Yaani dogo ndio ameshikwa tena kwa kesi ya kubaka mke wa mkuu wa majeshi, anapelekwa gerezani. Mungu aliweka mbegu ya ukuu ndani ya huyu mfungwa. So kwa sababu ameletwa gerezani, taratibu za kumkamata zinasoma mhalifu. Lakini tunapomuweka katikati ya wahalifu, huyu anayo mbegu ya utofauti. Maandiko yanasema mkuu wa gereza anamchukua mfungwa aliyepaswa kufungiwa mbali huko karibu na zinakofungiwa mbwa za gereza, eti ndio anachukuliwa, anakuwa promoted kuwa mkuu wa wafungwa wote. Yeye hiyo neema iko juu yake. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake iko mbegu ya ukuu na ameendelea kuitunza na kuipalilia. Kinachompeleka gerezani Yusufu ni kwa sababu mbegu iliyowekwa ndani yake, mke wa Potifa anataka iharibike, dogo amekataa. Sitaharibu mbegu ambayo Bwana amepanda ndani yangu, na kwa ajili hiyo bado sijaharibu hatima yangu. Popote nitakapoenda, hatima yangu lazima ionekane, kwa sababu bado sijaiharibu. Nimekuja kuwatangazia wana Free Church ya kwamba iko hatima Bwana ameiweka ndani yako. Endelea kuitunza, endelea kuiatamia, endelea kuichochea. Popote watakapokutupa, popote watakapokuweka, hawataharibu hatima, maana anayetunza hatima sio mwanadamu, bali ni Jehova ambaye amekusudia tufike, tumekusudia kufika. Hebu mtu apige kelele aseme amen. Tupo gerezani, wanasema wewe utakuwa bwana mkubwa hapa, utakuwa kiongozi hapa. Unaumwa huko hospitalini, wanasema katikati ya wagonjwa wanaosikiaga kichefuchefu utanisaidia kuwaongoza, awe anapita mmoja mmoja kiustaarabu. Unajiuliza, mimi mwenyewe ni mgonjwa vipi tena? Hivyo hivyo utakuwa utawaongoza wenzio. Wewe unasema ni kitu tu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Kuna kakitu kanaonekana, kuna kambegu kameota, we ukaoni, watu wakiangalia wanakaona, so wanakupiga vita.